Karibishe Mheshimiwa Waziri uweze kuhitimisha hoja yako. Dakika 15.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na ufafanuzi mzuri uliotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri, nitagusia hoja mbili ama tatu tu. Lakini kabla ya kufanya hivyo, naomba nitumie fursa hii kwa namna ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, lakini pia kwa kutuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana hapa bungeni siku ya leo kutimiza wajibu wetu kwa nchi yetu. Sambamba na shukrani hizo, kwa namna ya kipekee pia naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniamini na kunipa heshima ya kuwa waziri kwenye serikali yake. Wabunge tuko wengi Mheshimiwa Spika. Sijui kwa nini Mheshimiwa Rais aliona kwamba na mimi ninafaa kupewa wizara nzito kama hii ambayo nimepewa, lakini ninaamini sijamwangusha na ninaamini sijaiangusha nchi yetu. Pia ninamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa mwongozo na maelekezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakitupa ili kuweza kutimiza wajibu wetu kama mawaziri ndani ya serikali. Bila wao pengine maisha yangekuwa magumu sana kwa mazingira ambayo sote tunayajua. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Rais wamekuwa shock absorbers wazuri, na ninapenda kwa dhati nitoe shukrani zangu kwao na niwaombee kila la heri katika siku zijazo. Mheshimiwa Spika, naomba pia niwashukuru sana familia yangu kwa kuendelea kunipa moyo na kunitia nguvu ya kuendelea kupambana, lakini pia wananchi wa jimbo letu la Nzega Vijijini kwa kuendelea kuniunga mkono na kunivumilia pale ambapo nimekuwa bize nikipambana na majukumu mbalimbali ya kitaifa kama mbunge na kama waziri wa maliasili na utalii. Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru wewe mwenyewe binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na uongozi wote wa bunge letu tukufu kwa kutupa miongozo mbalimbali, lakini pia kutupa ushirikiano mbalimbali ambao umetuwezesha kwa kweli kutimiza wajibu wetu ndani ya serikali. Wengine sisi ni kwa mara yetu ya kwanza kuwa kwenye serikali, changamoto ni nyingi, namna ya kubalance bunge na serikali na jimbo na vitu kama hivyo, lakini kwa busara na hekima zako pamoja na viongozi wengine wa bunge hatukuweza kupungukiwa hekima ya kufiti kwenye viti ambavyo tulikuwa tumepewa. Mheshimiwa Spika, naomba niwashukuru pia mawaziri wenzangu wote kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakinipa katika utekelezaji wa majukumu yangu. Sana sana kwa kweli chifu wetu, dada yangu, mtani wangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwa namna ambavyo amekuwa akitu accommodate na vurugu zetu. Sisi wengine kidogo tuliingia kwenye uwaziri tukiwa bado vijana vijana, kwa hivyo tunakuwa na energy ya kupitiliza. Bila kuwa na kina mama kama hawa wanatutuliza tuliza, pengine kazi yetu ingekuwa ngumu sana. Pamoja, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba pia nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge Mheshimiwa Kemilembe Lwota na kamati yetu yote kwa ujumla kwa ushauri, mwongozo na maelekezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakitupa katika hatua mbalimbali za kutimiza wajibu wetu. Lakini pia na mwenyekiti aliyetangulia Mheshimiwa Nape, tulifanya naye kazi vizuri kama mwenyekiti wa kamati hiyo, na kwa mimi ninawashukuru sana kwa kuniwezesha kutimiza wajibu huu. Wajibu huu wa waziri wa maliasili na utalii sio wajibu rahisi sana. Mara zote imekuwaga ni vita kupitisha bajeti ya wizara hii kwa sababu nyingi mbalimbali, lakini ninashukuru Mungu katika kipindi changu walau nimeweza kushirikiana vizuri na kamati na wabunge wenzangu wote. Tumeweza kutimiza wajibu wetu ipasavyo, na leo tunamaliza muda wetu. Wakati nimeteuliwa, Mheshimiwa Spika, watu walisema pengine sintodumu zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu kwa historia ya wizara hii mawaziri walikuwa wamalizi miaka miwili, mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu unatoka. Nashukuru Mungu mimi nakaribia kutimiza watatu. Kwa kama ni mwiko nimeuvunja. Kama ni mwiko nimeuvunja, namaliza kipindi hiki. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mheshimiwa Spika, majibu ya kina yatatolewa kwa maandishi na yatawasilishwa kwa watoa hoja na kwa wabunge wote ambao watapenda kuyapata. Lakini ninaomba tu nijikite kwenye kufafanua kwa kirefu kidogo swala la namna ambavyo tunaitikia kutokana na janga la corona ambalo limeikumba dunia. Kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, Mheshimiwa Spika, baada ya janga hili kutangazwa na Shirika la Afya Duniani kwamba ni janga linalohitaji emergency response, nchi mbalimbali zilianza kuchukua hatua kali, nyingine hatua za wastani, nyingine hatua za nafuu kidogo. Na katika hatua ambazo zilichukuliwa na nchi nyingi mbalimbali, mojawapo ni hatua ya kufunga mipaka, kuzuia safari za ndege, wengine kufunga mahoteli, kufunga restaurants, bars na vitu kama hivyo, na nyingine kuwafanya watu wao wakae ndani wasitoke nje. Kwa maana hiyo hata kusafiri kwenda nje ya nchi ilikuwa ni jambo lisilofikirika. Na kwa sababu hiyo sasa sekta ya utalii ambayo inaendana na uchukuzi, kwa maana ya watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikaathirika sana duniani kote. Sisi hatukupata madhara ya haraka baada ya nchi hizo kuanza kuchukua hatua, na badala yake madhara makubwa tumeanza kuyaona mwezi wa tatu, wiki ya tatu, kuanzia tarehe 20 kuja mbele. Na madhara hayo yalianza kuonekana kwa baadhi ya wageni ambao walikuwa wamebuku safari za mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 kuzisogeza mbele, wengi wakiamini pengine janga lingeweza kuisha mapema, wangeendelea na ratiba ya shughuli zao kama ilivyokuwa. Lakini na sisi hatukukaa kimya kama wizara, lakini pia kama serikali, tukiwa kama wajumbe wa ile kamati ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliamua kufanya utafiti wa kina wa mezani na kuchambua taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinapatikana. Na katika utafiti ule ambao tulitumia njia ya kutazama scenarios tofauti tofauti, tunaita scenario analysis, ambapo kwamba kama janga la corona litaisha mwezi Juni, nini kitakuwa kimetokea? Tutakuwa tumepata madhara gani? Picha halisi itakuwa nini? Kama janga litaisha mwezi Oktoba, nini kitatokea? Kama janga litaisha mwezi Disemba, nini kitatokea? Kama litaisha baada ya mwaka mmoja, nini kitatokea? Kwa hivyo tulitazama scenarios tofauti tofauti, tukafanya simulation na tukaweza walau kupata picture fulani ya kitu ambacho tutarajie kama sekta ambayo inatoa mchango wa zaidi ya asilimia 17.6 kwenye pato la taifa. Lakini pia ni sekta ya pili kwa kutoa ajira nyingi zaidi ukiondoa sekta ya kilimo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa kweli majibu ya utafiti wetu hayakuwa mazuri sana kama nilivyoeleza kwenye ripoti yangu, na kwa uchache tu ni kwamba mpaka kama tutafungua biashara kuanzia mwezi wa 6 wa 7, tutakuwa tumepoteza takriban ajira 477,000 na tutakuwa tumepoteza mapato kwa kiasi kikubwa sana kwa zaidi ya asilimia 75 ambayo tungeweza kuyapata katika kipindi hiki kama corona ingekuwa haijaathiri uchumi wa kitalii duniani. Na kitu kingine ambacho ninapenda kukisema ni kwamba katika taarifa yetu ile tumepeleka mapendekezo ndani ya serikali, bado yanaendelea kufanyiwa kazi baada ya kupokea maoni na ushauri wa wadau mbalimbali kwenye sekta ya utalii, na sisi tukayafanyia uchambuzi, tukapata picha fulani, tukaona kuna mambo fulani ambayo kama yatapata approval ya serikali basi yanaweza yakasaidia walau kupunguza madhara ambayo yameweza kujitokeza kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kuna mapendekezo ambayo tumeyaweka kwenye maeneo ya kikodi ambayo watazungumza wenzetu wa Wizara ya Fedha wakati mwafaka utakapofika. Kwa sababu kwa mfano tumesema kota ile ya kwanza mwezi wa kwanza mpaka wa tatu tulikuwa hatujapigwa na corona. Maana yake, na ndio kota ambayo watu wanafanya makadirio ya kodi, wale wafanyabiashara wetu wanafanya makadirio ya kodi, zile provisional taxes. Wanapofanya zile, wanakadiria kota zote nne mpaka mwisho wa mwaka. Sasa wanatakiwa walipe kufikia tarehe 31 mwezi Machi.
Kwa hivyo wakati anakadiria alikuwa na uhakika wa wageni, kulikuwa hakuna cancellations, kulikuwa hakuna restrictions za kusafiri huko duniani. Kwa hivyo alikuwa na uhakika atapata yale mapato. Lakini leo baada ya hii corona kutokea, sasa yale makadirio aliyoyafanya hawezi kupata hizo pesa. Kwa hivyo tukiendelea kumdai ataamua ku declare bankruptcy, atafunga biashara, ata lay off wafanyakazi, na madhara ya kiuchumi na kijamii yatakuwa makubwa zaidi kuliko ambavyo itakuwa. Kwa hivyo tumeona ni jambo la muhimu, lazima tulipendekeze kwa wenzetu walitazame, na pengine tupate ridhaa ya serikali tuweze kutoa hiyo ahueni kwa wafanyabiashara kwenye sekta ya utalii. Pia tumeona ili kurespond pale tutakapoamua kuanza kufungua biashara, ni lazima tuweke ahueni kwenye landing fees, kwenye parking fees za ndege, ili kwa sababu kutakuwa kuna ushindani, kila nchi itaanza kufungua. Kwa hivyo yale mashirika makubwa ya ndege yatachagua yaende wapi. Kwa hivyo sisi tukiwa tumefungua mapema, tumetoa ahueni vizuri, tumezitangaza vizuri ahueni zetu, maana yake mashirika yanaweza yakaanza kufungua safari zake kuja Tanzania kuliko kwenda kwenye sehemu nyingine. Pia kuna mapendekezo tumeweka kwenye banking sector kuhusu zile riba, kipindi hiki ambacho wafanyabiashara hawafanyi biashara, pengine tungeweza kuconsider kama serikali kupitia wenzetu wa hazina kutoa ahueni fulani kwa kuziahirisha baadhi ya riba ama baadhi ya payments za kisheria kama zile pay as you earn, SDL, kuahirisha, sio kuzifunga kabisa, kuziahirisha ili tu mtu asianze asidaiwe katika kipindi hiki ambacho yeye hatengenezi pesa. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo ambayo tumeyatafakari. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tathmini yetu inaonyesha kwamba katika sekta ambazo zitawahi kubounce mapema zaidi tutakapoanza kufungua milango ya biashara ni sekta ya utalii. Kwa hivyo pamoja na habari mbaya tulizonazo, pia kuna habari njema kwamba pengine hii ni sekta ambayo itakuwa ya kwanza kuanza kurecover kuliko sekta nyingine. Na kwa msingi huo tumeamua kujipanga vizuri sasa hivi mwezi huu Mei, na tayari tumeshaanza kuomba ridhaa kwa viongozi wakuu waturuhusu kufanya baadhi ya ahueni. Kwa mfano, ile mandatory quarantine ya siku 14 iondolewe kuanzia mwezi Juni, kwamba mtu akija na ndege akatua uwanja wa ndege wa KIA ama Dar es Salaam anatakiwa akae yeye mwenyewe kwenye self quarantine kwa gharama zake. Mtu hawezi kuja kutalii, it's obvious. Kwa nini sasa aje akae kwanza quarantine for 14 days at his own cost and then ndio aende kutalii? Haitowezekana. Kwa hiyo tunaona hilo ni sharti ambalo kwa sasa hali make sense, kwa sababu tuliliweka wakati ule mwanzoni, wakati ambapo tulikuwa tunazuia imported cases za corona kutoka nchi nyingine kuja hapa nchini. Lakini sasa corona is no longer imported, corona is local. Corona ipo na sisi, tuko nayo bungeni, tuko nayo kila sehemu. Kwa hivyo kwa kuwa corona ipo, tujifunze kuishi nayo, hatuwezi kuikwepa. Tujifunze kuishi na corona, turudi kwenye shughuli zetu, tufanye kazi, tuzalishe, tukuze uchumi, kwa sababu mpaka sasa hivi vifo vya corona havijafika hata 100, lakini tukikosa chakula, watu wetu wakikosa chakula kwa miezi mitatu tu, tutapata maafa ya watu wengi zaidi kufa kwa njaa kuliko hata kufa kwa corona. Kwa hivyo ni vema tukatafakari sana jambo hili, na sisi kwenye sekta ya utalii tunaona kwamba kwa kuwa sekta yetu inaweza ikawa ya kwanza kurecover, kwa sababu nchi zitakapoanza kufunguka tu watu watataka kwenda kupumua, watataka kwenda kubreathe. Kwa hivyo watataka kusafiri, kwa sababu ni kitu ambacho wamekimisi kwa muda mrefu. Kwa hivyo watakapotaka kuanza kutoka, Tanzania iwe tayari kuwapokea. Kwa hivyo tayari tunaanza ndani ya serikali kuzungumza kuondoa zile siku 14 za quarantine ili iwe rahisi kwa ndege kuanza kufikiria kuja Tanzania, lakini pia kufungulia ndege zinazotaka kuja Tanzania zianze kuja. Tayari nilikuwa napitia taarifa mbalimbali, Mheshimiwa Spika, mashirika makubwa ya ndege yameanza kufunguka. Kuanzia mwezi wa 4 tarehe 3 Emirates wameanza kufunguka kwa ajili ya kufanya safari zile wanaziita essential travels. Wanasafiri kwenye destination fulani kadhaa kwa malengo fulani fulani, ama malengo ya kuleta essential goods and services, ama kwa malengo ya kuwarudisha watu makwao. Kimsingi wameanza kufungua. Tarehe 3 mwezi Mei juzi hapa, shirika la ndege la KLM na lenyewe limeanza kufungua safari zake. Tarehe 8 mwezi Mei shirika la ndege la Swiss na lenyewe linaanza kufungua safari zake. Maana yake ni kwamba wameshagundua kwamba corona ipo, tuanze kuishi nayo. Kwa hivyo tunaanzaje kuishi nayo? Sisi tumeamua kuitisha kikao cha sekta ya utalii, wadau wote wa sekta pamoja na wadau wa ndani ya serikali. Tutakutana Arusha siku ya Jumatatu wiki ijayo kuangalia ni namna gani tufungue biashara yetu kufikia Juni, kwa sababu kama mashirika makubwa ya ndege yanaanza kufungua, mashirika ya mahoteli yanaanza kufungua biashara zake, sisi ni lazima tukae tayari kwa ajili ya kufungua biashara zetu pengine kuanzia mwezi Juni. Kwa hiyo tutatengeneza safety protocol, cleanliness protocol, social distancing protocol na kuweka masharti ya lazima kuhusu kuvaa barakoa, sanitization na vitu vingine, na kuweka protocol nzuri ya namna chumba kinavyosafishwa, kinavyotunzwa, chakula kinavyopikwa, kinavyoandaliwa, kinavyokuwa served, na mtu awe na amani kwamba akija Tanzania atakuja atatalii na atatalii kwa usalama. Kwa hivyo kuanzia Jumatatu tunajifungia, tunatengeneza hizi guidelines zote, tunakuwa tayari kwa ajili ya kupokea wageni, na pengine kama tutaruhusiwa ndani ya serikali baada ya kupeleka mapendekezo yetu mwezi Juni tuanze kupokea wageni. Kwa hivyo yale masharti ambayo yalikuwa yanazuia ndege kutua, mahoteli yamefungwa, yaondoke, turudi kwenye biashara, mwendo wa barakoa, mwendo wa social distancing, tunakuwa strict kwenye usafi, biashara zinarudi kama kawaida, serikali haisimami, mapato hayakwami, nchi inasonga mbele. Mheshimiwa, muda wangu umeisha. Mheshimiwa Spika, sijui kama bado na dakika huko,
Muda umeshaisha.
lakini nashukuru kwa hayo machache niliyoweza kuyasema, na katika hatua hii naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili Dr. Hamisi Kigwangalla kwa hitimisho zuri na lenye kutia moyo linaloonyesha kwamba sasa karibu kuna pambazuka katika sekta hii, taratibu tuanze kurudi kwenye normality. Sasa Mheshimiwa Waziri ameshahitimisha hoja yake na kura zimekwisha kupigwa, kwa maana ya kwamba naomba sasa mkubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2020/21. Kura zinaonyesha kwamba walio wengi wameafiki kwamba hoja hii ipite. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri Dr. Kigwangalla, Mheshimiwa Naibu Waziri Constantine Kanyasu, Katibu Mkuu Profesa Mkenda, makamishna, wakurugenzi na watumishi wote wa wizara hii kwa kazi kubwa sana ambayo mmekuwa mkiifanya, na kipekee sana jambo la ujangili mmelidhibiti kisawasawa. Ni historia kabisa katika nchi yetu kwamba kunaweza kuwa na kipindi ambacho pamekuwa na unafuu mkubwa sana katika masuala ya ujangili kama kipindi hiki. Hongereni sana, na kupitia kwenu mtupelekee salamu kwa wahifadhi wenzangu wote kokote kule waliko. Tunajua ni watu wanaofanya kazi katika mazingira magumu sana, porini sana, maeneo mengine yana mbung'o, maeneo mengine yana wanyama wakali, maeneo mengine ni mbali na huduma zozote zile, lakini wana persevere hawa watu, na ni watu ambao wana moyo mkubwa katika kufanya kazi, yani wanajitahidi sana. Na baadhi wetu ndo tulipata ungangari kutoka huko huko, kwa sababu tulisha kabisa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, muendelee kuchapa kazi. Yako mambo hata wabunge wamechangia, na tuliwahi kusema miaka yote ambayo tumekaa hapa kwa Wizara ya Fedha, nao wanajua, najua wanaendelea na mjadala na kamati ya bajeti. Natumaini iko siku mtaangalia baadhi ya ushauri ambao huwa tunawapa kuyatazama kama haya mashirika vision na mission yake si mashirika ya kibiashara, ni uhifadhi, ndio objective number one, uhifadhi.
Na uhifadhi huo lengo lake ufanyike kwa rasilimali ile kuzalisha uwezo wa kujihifadhi, na ziada iende kwenye serikali na matumizi ya wananchi. Sio tuchukue hela za wananchi tuende tutumie katika kumlinda tembo. Ndio madhumuni yake. Kwa hiyo inapotokea crisis kama hii, basi serikali inaangalia nini cha kufanya. Huko nyuma kuliwahi kuwa na fikra na walianza kuwa na endowment fund, na ikawa na hela nyingi tu, kwa sababu lazima kwenye mambo ya utalii haya lazima ujue unapokuwa na boom, iko siku utalii ni kitu very sensitive. Kitu kidogo tu kikitingishika utalii unakata. Kwa hiyo walikuwa wanajipanga kwa maana hiyo ya siku ya jua, lakini katikati pale ikaamuliwa kwamba fedha zote ziende hazina. Kwa hiyo hawana kitu cha namna hiyo. Hali inayotokea hapa inatupa funzo kwamba tukivuka huko mbele ni vizuri kufikiria nyakati kama hizi au zinazofanana na hizi, kwamba wanaweza labda wakawekeza hata kwenye sekta ambazo sio lazima ni related sana na utalii, ili katika wakati wa mtikisiko basi badala ya kurudi kwa mama kule hazina treasury, wanaweza kawa na kipato kutoka katika maeneo mengine ya uchumi wa nchi au uchumi wa dunia ili waweze kusustain, na kwa maana hiyo usije uhifadhi ukafutika duniani. TAWA hawa na matatizo makubwa mengi, Mheshimiwa Waziri, muangalie kipekee sana huko tunakokwenda, Mwenyezi Mungu akijalia. TFS wanajitahidi, wanakwenda vizuri, wanahitaji kulelewa ili waweze kuimarika zaidi. Na wengine hawa ndio hivyo, mtihani ni mkubwa wa kuweza kuvuka. Kwa hiyo tunawashukuruni sana.